Karibu tuendelee na Azam News. Katika siku za hivi karibuni zao la vanila limeanza kupata umaarufu mkubwa, kwani inasemekana bei ya kilo moja inafika kati ya shilingi 200,000 hadi 800,000, ambapo wakulima wamehamasika na kuchangamkia fursa ya kilimo cha vanila, zao ambalo mahitaji yake duniani ni makubwa zaidi, licha ya upatikanaji wa zao hilo kwa sasa kuwa ni mgumu. Ungana na Jamal Hashim katika makala ya Shambani.
Vanila sio zao ambalo limezoeleka hasa katika maeneo mengi nchini, licha ya kwamba ni geni masikioni mwa wengi. Ni zao ambalo uzalishaji wake umekuwa ni kidogo sana nchini, pengine hata katika mataifa mengine, kiasi kwamba gharama yake kwa sasa imepanda maradufu hadi kufikia kiasi cha shilingi 200,000 mpaka 900,000 kwa kilo moja vanila.
Kwa Njombe ni mara ya kwanza kwa zao hili kulimwa na lipo kwenye majaribio kwa sababu bado halijaanza kutoa matunda wala halijaanza kuuzwa na hatujui kwamba soko lake kiuhalisia likoje, lakini kwa mujibu wa Vanilla International wanasema soko linafika mpaka milioni 1, na hiyo imekuwa ikivutia sana wawekezaji wa ndani ya Njombe na nje ya Njombe kuja katika wilaya ya Njombe kuwekeza katika zao la vanila.
Huu ndio mmea wenyewe wa vanila ambao umepandwa katika vitalu hivi. Mmea huu hutambaa kwenye miti hii na huzaa matunda yanayofanana na maharage.
Hili ni ua la vanila, hiki ni kikonyo cha maua ya vanila. Linatoka ua hapa hapa hapa, maua mengi sana, yote hapa ni maua, lakini hapa vanila yenyewe ina tabia kufanya hivi, linatoka kwanza tunda, then ndio linakuja ua.
Kampuni ya Vanilla International Limited imewekeza katika ekari zaidi ya 2000 kwa gharama ya shilingi milioni 300 ili kuendeleza zao hilo katika kijiji cha Idunda mkoani Njombe na kutoa ajira zaidi ya 200 kwa watu wenye rika tofauti tofauti.
Ni kijiji ambacho kinafaa sana kwa zao la vanila kwa maana kuna humidity ya asilimia 85, lakini pia vile vile kuna ardhi ya kutosha, na kama haitoshi pia kuna mboji za kutosha, yani taka majani. Na kama haitoshi pia kwa maana mimi niko na teknolojia kubwa sana ya kilimo cha vanila, yani teknolojia ya greenhouses na teknolojia ya ufungaji wa mifumo ya maji ambayo inaitwa jet sprinklers.
Zao la vanila hapa nchini limeanza kushika kasi kutokana na imani kwamba lina bei nzuri sokoni, ambapo watu wengi wamehamasika katika kilimo hiki. Mwekezaji wa kilimo hiki cha vanila huwalimia na kuwapandia mashamba watu mbalimbali katika eneo hili, huku yeye mwenyewe ndiye mnunuzi wa zao hilo. Imani na bei nzuri ya zao hili la vanila katika soko imewavutia watu wengi kuwekeza katika kijiji hiki.
Kwa nikavutika, mwambia bei mzee ni nzuri tu. Kwanza mmea wenyewe unachukua kama mwaka mzima. Baada ya mwaka pale unaanza kuvuna.
Zao la vanila lina umuhimu katika utengenezaji wa yogurt, keki na vinywaji mbalimbali. Miaka mitatu inayokuja huenda Tanzania ikaongoza katika uzalishaji wa zao la vanila. Kwa hivi sasa nchi ya Madagascar ndio inaongoza duniani na inazalisha takribani ekari 400. Tanzania inatarajia kuzalisha ekari 2000. Hivi sasa katika kijiji cha Idunda mkoa wa Njombe, shughuli inaendelea hivi sasa ni utayarishaji wa mashamba kwa ajili ya uzalishaji wa zao la vanila. Sehemu ya kwanza ambayo ndio imelima inaonekana imefanya vizuri, na sasa wawekezaji wameamua kuongeza upanuaji wa mashamba ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa nchi ya kwanza katika uzalishaji wa zao la vanila ifikapo mwaka 2025.